Ni wakati wa kutoa heshima zetu za mwisho. Hatutomuona tena ndugu yetu Olivia, hatutomuona tena. Ni wakati wa kutoa heshima zetu za mwisho. Alikuwepo duniani, nafikiri mlishirikiana katika mema, alitenda mengi katika uwepo wake wa maisha yake. Sasa kwa wale ambao ni wanaotoa heshima zao za mwisho, nafikiri ni wakati wa kusema sasa hatutokuwa naye tena, isipokuwa tutaiga matendo mema aliyokuwa nayo kipindi alipokuwa bado yupo katika uhai wake hapa duniani. Kwa nafikiri akina mama wameisha. Huko ndani kuna wengine. Niombe akina baba. Ni wakati wetu wa kutoa heshima zetu za mwisho. Kwa hiyo tupite upande wa kulia, tuzunguke. Na baada ya kutoa heshima zetu za mwisho, manake mwili unaelekea Heru Juu. Kwa wale ambao hawatofuatana na mwili moja kwa moja, ni Heru Juu. Kuna mtu ambaye ni maarufu sana anaitwa Hamisi Chubwa. Kwa walio wengi ukiuliza maeneo hayo ni jirani. Kwa hiyo yawezekana usafiri ukawa umekuacha, lakini ukawa unafuatilia kwamba ni eneo lipi. Ni Heru Juu. Mwili ukitoka hapa unaelekea Heru Juu. Tayari kuna wengine. Kwa hiyo nafikiri basi niombe akina baba tunyanyue tuingize mwili kwenye gari.
Marahaba ndugu yangu. Uko stendi gani? Tulishaaga, tulishamaliza. Yaani hapa tumeshaanza safari tayari. Nataka tuianze lami hapa.
Mzunguko wa maisha, na kama lingekuwa fungu wasingechagua. Wanahangaika, wanateseka, Wanapata shida, hawana tumaini, wamesachwa tetea, wakatokea mabaya, wamepata hukumu, wako mabaya, wengine wametenganishwa na wadogo zao, wengine wako jela, lakini tatizo ni nini? Walijaribu kuokoa maisha yao,
Balusungu.
wamechoma moto, tunawalaumu bado.
Ashali kulusungu.
Kumbe tatizo tumewasababu. Wananenewa maneno makali, wanasemangwa hadi.
Hebu tupite moja kwa moja mpaka ilipoandaliwa nyumba yake ya milele. Kwa hiyo tupite, tunatoa heshima zetu za mwisho kama tulivyokwisha kuzoea na kama siku zote zilivyo. Hatutomuona tena hapa duniani. Kwa hiyo ni wakati ambao tunapita kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho. Kwa hiyo tuchangamke, tuchangamshe mguu. Tulikuwa naye, tuliishi naye, lakini ameumaliza mwendo wake wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo upande wa pili, nafikiri upande wa akina baba, upande wa akina baba nafikiri kama kwa hiyo mtakuwa mnapishana, wale ambao wanaingia wengine wanatoka. Kwa hiyo mchangamke, ni wakati wa kutoa heshima zetu za mwisho. Tuliishi naye, tulikuwa naye maisha yake alipokuwa yupo duniani, tumeshirikiana katika kazi mbalimbali. Sasa ni wakati ambao amemaliza mwendo wake wa hapa duniani. Jukumu limebaki ni sisi ambao tupo haki, tukiiga maneno, matendo aliyokuwa akiyafanya akiwa yupo duniani. Kwa wale waliokuwa wanamfahamu kwa ukaribu, wanajua mengi aliyoyafanya. Akina mama wa upande huu wenye kutoa heshima zao za mwisho, msimame. Na tunaenda haraka kwa sababu kila mmoja anatakiwa apate fursa hiyo, mwenye kuihitaji hiyo fursa. Akina mama wa upande huu ni wakati wa akina mama. Nafikiri akina baba wanaponyanyuka kwa ajili ya kufanya hilo zoezi, hilo litakuwa linaelekea kwenda malaloni. Kwa wale wakina mama ambao mpo upande wa pili, kutoa heshima ni kufanya hicho kitu. Haya, akina mama mpite na hiyo nafasi. Naomba kwa wale wanaotembea wanatembea kwenda kule mbele, na bado pia kwa akina mama wanaokwenda kule mbele, kuna nyumba nyingine mnaweza mkapata hata nafasi ya kuendelea kujikinga mvua. Ni wakati wa baraka ya mvua. Mvua nayo ni baraka pia, kwa sababu tunaishi kwa kutegemea mazao, tunaishi kwa kutegemea kilimo. Kwa kilimo kinategemea mvua, na mvua ni wakati Wazi, tunaomba watu wapate nafasi ya kujikinga, na kwa wale ambao nyumba ziko jirani hapa tujikinge mara moja. Tuunge mkono tu hapo nyuma, kwa sababu mwili si unaingia hivi au hapo hapo.
Bado mmoja. Bado mmoja. Tunasema tena bado mmoja. Basi sasa mnaweza mkanyanyua kwa utaratibu kabisa, mwanzie huku ili muweze kuwapatia, lakini mwende taratibu kwa sababu tunateleza. Iweze kufanyika haraka ili tuendelee sasa. Wamama